This is now getting interesting daily. Just listen.
Naibu wa rais iwezi toka, hatuwezi nyang'anywa na mtu yoyote. Kiti ya naibu ya rais ambao Profesa Kithure Kindiki amekalia, nobody can tunyas. Nataka niseme namna hiyo kwa sauti, nikiwa kona hii ya Meru, kiti ya naibu ya rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. Na wewe Oparanya, wewe Oparanya, wewe ni waziri, fanya kazi yako ya waziri. Hatutaki uendelee kutukera, hatutaki uendelee kutukera. Na kama ni negotiation ya chama ya ODM, hata sisi tunaweza kuwa members of ODM, na hata sisi Profesa Kithure Kindiki anaweza kuwa member wa ODM, lakini kiti ya naibu wa rais ya kona hii ya mlima, hakuna mtu yoyote anaweza tunyang'anya hiyo kiti. Nataka niseme hiyo na sauti, ili ukiwa kona hiyo usikie vizuri. Niendelee nisiendelee? Kindiki endelee kukalia kiti asikalie? Kindiki endelee kukalia kiti asikalie? Wangapi wanasema Kindiki endelee, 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 endelee? Kwa hivyo kama wewe Junet, wewe Atandi, wewe sijui nani, wewe Oparanya, ambao mnasema ati mnataka kiti ya naibu wa rais, kuna kiti ya Mudavadi ya Prime Cabinet Secretary, mkitaka chukua. Kuna kiti ya Speaker wa National Assembly, mkitaka chukua. Kuna kiti ya National ya Senate ya Speaker, mkitaka chukua. Kiti ya naibu wa rais wa taifa la Kenya haiko wazi.
And what Kindiki needs to know is that Ruto ashamalizana na yeye. He's just waiting 2027, ashamtumia abadilishe aweke another deputy president. So these people that is allied Kindiki, they should know that there is no deputy president seat for Kindiki in 2027. Just listen to this revelation from Rigathi Gachagua.
Hata Kindiki mwenyewe analia leo. Huyu Junet Mohamed ametangaza wazi, amesema ya kwamba kutakuwa na muungano ya ODM na UDA. UDA itachukua President Ruto na hao watachukua Deputy President Oparanya. Na saa hiyo Kindiki yako kwa kiti, wameanza kumkosea heshima vile walikuwa wananikosea mimi, na mimi ndio nilisema juzi awachane naye, kwa sababu najua kikwetu Kindiki ni mtoto wetu. Tunasemanga vita ikija ya Muhirika, unawachana na hii ya boma, mnapigana ya Muhirika kwanza. Huyu Kindiki wanamtesa, wanamkosea heshima. Sasa mimi nauliza, yeye yako kwa kiti saa hii, huyu Junet Mohamed anatangaza ya kwamba hatakuwa running mate na Kindiki yako kwa kiti, Kindiki anatakiwa afanye nini?
Sasa wewe umeanza kuwa mtetezi wa Kindiki sasa.
Mimi unajua ile mimi sipendi ni dhuluma. Kindiki mimi alichukua kiti yangu ambaye hakufanyia kazi.
Hakuchukua, alipewa.
Alichukua, mimi nasema alichukua kwa sababu ndio uchukue lazima, ndio upewe lazima uchukue. Akikataa aseme hii ni ya ndugu yangu sitaki, alipewa kiti ambaye hakufanyia kazi. Alipewa tu ni mfanyikazi, akapewa. Mimi sija hiyo, nimetoka huko. Huko nimetoka, sina haja na hiyo kiti. Hata kotini nilisema sina haja na hiyo kiti, Kindiki akalie. Lakini vile walikuwa wananiaibisha wafanyikazi ndogo ndogo ya Ruto. Unaona vile Junet Mohamed anaongea. Na hii watu ya ODM wamenyeta kwa sababu ya kupewa pesa na Ruto. Hawaoni Kindiki kama ni mtu. Uliona pale Mombasa, Martin, rais ameketi hapa, Kindiki ameketi hapa, ni naibu wa rais. Hassan Omar anasimama, Kindiki ameketi hapa, ni mtu ya Mount Kenya. Anasema hii watu ya Mount Kenya ni watu bure sana, wanatakiwa wafungwe huko Shimo la Tewa. Na Kindiki ameketi hapa na ni mtu ya Mlima Kenya. Mimi niliona Kindiki akiwa na uchungu, lakini kwa sababu ni mfanyikazi hawezi ongea. Kama ilikuwa ni mimi, kama ingekuwa ni mimi nilikuwa nimechaguliwa, ningesimama ningelima hiyo mtu rais akiwa hapo na nimwambia kwende na aketi chini. Lakini Kindiki ni mfanyikazi, hawezi ongea. So huyu mtoto wetu ya Tharaka anaumia, na mimi najua ile anapitia kwa sababu nilipitia. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa nilikuwa kichwa ngumu. Mimi hakuna mtu angenitukana, hakuna mtu angeongea nikiwa pale. Hata siku moja tulikuwa Kisumu, rais amepanga vijana wanitukane.
And moving forward, these people must accept this reality. It's becoming a reality.
There is no way. And in this video, guys, I'm walking you through some of the reasons that I think it is very difficult for William Samoei Ruto again to settle on Kithure Kindiki as the deputy of this Republic of Kenya. And in case this is your first time coming across us, kindly please take a minute or two, click that subscribe button, then allow notification buttons to be on. Whenever we should be producing a video like this one, YouTube will automatically be giving you a notification. And guys, kindly please don't forget to give this video a thumbs up so that at least YouTube can recommend it to the more people. Now guys, let's now dive in. Where I sit, I tend to think that what made Ruto to stick on Rigathi Gachagua as the deputy president of this Republic of Kenya, it was one reason. Rigathi Gachagua was a mobilizer, and Ruto wanted someone who will enable him to win the presidency in 2027. But saa hii, hebu angalia who is now strong, who is still a mobilizer in the mountain. The likes of Ruku, they are not a mobilizer. So it's still one man, Rigathi Gachagua, and that man is not with them. That man was impeached and that man is out of the government. So that begs the question, where will Kindiki strength come from? Deputy president seat in this Republic of Kenya, let me say for this presidency, you pick someone whom at least anaweza kusaidia to source votes, anaweza kusaidia ku look for election. Hii vitu zimefanya even his supporters wenyewe, they are very bitter. They are like, "Kindiki, toka nje, just listen to Makarina."
Hata Kindiki naye ajikakamue, hakuna kukaa Goliath. Hata wewe jikakamue, ukae mtu wa kushikanisha. Na Kindiki hata wewe saa ingine unikasirisha. Yule anafanya Gachagua awe na power katika Kenya ni Kindiki, kwa sababu ya kukaa weak. Mwanaume ni kukaa strong, si kusema Goliath, kaa strong. Umepewa ofisi, wewe ndio deputy president. Kwani mlima hao wanaongea kuhusu Gachagua wanawapea nini? Ile wewe hauna. Kindiki wakati aliingia kwa hiyo ofisi, hiyo ofisi ndio ilisaidia watu wa Ruto. Hiyo ofisi ya deputy president, akina Sudi wakakuwa na nguvu, akina Murkomen wakakuwa na nguvu, Gachagua akachukua watu wake wakakuwa na nguvu. Wewe Kindiki, watu wako wale wanaweza kusaidia wako na nguvu ni nani? Sasa wewe utakuwa unazunguka Kenya mzima na hauna watu ambao wana uwezo ya kukupigania. Toka bwana, toka. Acha kusema nge, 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 nge huko msituni. Kutana na wanaume ndio utuchunge Ruto. Ruto kama Kindiki hatakuwa, hataongezea power, hatang'ang'ana na wanaume, Ruto utaendelea kuwa na shida ya kutusiwa na Gachagua, ya kutusiwa na akina Natembeya.
Reason number two is this broad-based government. When broad-based government will be aligning, there is no way that, okay, these people will sit to support the president Ruto without even giving them a slot in his government. Kama wewe unasema, okay, you are a president of this Republic of Kenya, then automatically you cannot even have a deputy from your own party, yet you have the ODM party iko hapa inasema it's now supporting you for the re-election. So that will ensure that, okay, for this camp of broad-based government, or rather for this camp of ODM to be in a very comfortable zone, to know that, okay, we are looking at government together, is to take that deputy seat slot. And if that seat will not be given to ODM, it is going to be messy. Wacha tuamka asubuhi, then you realize that the ODM as a party imetoka kwa the so-called William Samoei Ruto's camp, the broad-based government. So Ruto will be left there naked with only UDA party, a party who is becoming weaker day in, day out. As we speak, almost three governors in Mlima, they have already bolted out of the party. As we speak, some of his ally, let me say from coastal region, Aisha Jumwa, has already bolted out of the party, and it is just but the beginning. More is yet to happen. Sasa tumengoja tu tuona, okay, what will happen next? Okay, what will happen next? So for that broad-based government, Ruto is not going to settle on Kithure Kindiki. And now the lastly is about the Mount Kenya politics. So hii, when somebody asks you who is now the Mount Kenya king, most of the people will settle to Rigathi Gachagua, Who is now the Mount Kenya kingpin? Who is now commanding the region? Who is now, yani from just concluded by election in Ol Kalou, it has opened almost everybody eyes. Wanajua, okay, the only person who is controlling this mountain, the only person who is controlling this mountain, the only person who is pro people is Rigathi Gachagua. And that it's very clear indication that Rigathi Gachagua has locked the mountain completely. So Ruto become the president in 2022 because of the mountain votes. So this time round, remove that mountain votes from the equation. Atakuwa amebaki na nini? Nothing. So even those people that wanasema, "Oh, this guy, this guy, that, this guy, that," pick on Kindiki. Kindiki is going nowhere. Kindiki anangoja amalize kazi alipewa. He was assigned, he was appointed. Anangoja kama alipewa contract ya 3 years, miaka 3 zikiisha, and on of which zinaisha next year, yeye aende nyumbani. So those people who support Kithure Kindiki, this should be your first, eh? And for those people who are supporting Kithure Kindiki, yafaa muamuke usingizini and realize that hata mkipush Kindiki to be the deputy president of this Republic of Kenya, automatic he will add nothing on William Samoei Ruto bucket come 2027, and that ni yeye pia atachangia this guy to go home very early in the morning. What is your thought, guys, on this? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And to that, peace and love.